Sauti hizo za watoto waliopo katika kituo cha Upendo, kituo cha kulelea watoto yatima kilichopo maeneo ya hapa Buguruni, Ghana kama ambavyo wanapaita. Ni watoto wengi kwa kiasi chake kama ambavyo nawaona hapo pichani ambao wanalelewa katika kituo hichi. Na leo ilikuwa ni hafla fupi ama unaweza kusema kwamba ilikuwa ni tukio fupi la klabu ya soka ya Simba ikiongozwa na aliyekuwa mwenyekiti wake. Unaweza kusema pia ni wanachama wa klabu ya soka ya Simba ama mashabiki wa klabu ya soka ya Simba wakiongozwa na mzee Hassan Dalali ambaye alishawahi kuwa mwenyekiti wa timu hiyo. Wameungana na wanasimba wengine kwa ajili ya kutoa msaada hapa, ambapo wameleta baadhi ya vitu kama unavyoviona. Wakiwa wameleta bidhaa kadhaa ikiwemo pia juisi, unga, sukari pamoja na bidhaa nyingine. Nguo za watoto pia zipo hapa kwa ajili ya watoto hawa waliopo katika kituo hichi cha Upendo. Kituo hichi cha kulelea watoto hawa yatima, watoto wote wanasoma, wengine bado hawajaanza shule kwa sababu umri wao bado ni mdogo, lakini wengi wao wanasoma. Na hapa Bwigane TV tumeungana nao, tumekuja hapa sambamba na mashabiki hawa ama wanachama hawa wa klabu ya soka ya Simba kutokea tawi la Mpira Pesa wakiongozwa na aliyekuwa mwenyekiti wa klabu hiyo Mzee Hassan Dalali ambaye aliongoza hapa jukumu la kugawa zawadi hizi. Na pia watoto hawa waliwaombea dua klabu ya soka ya Simba katika mchezo wao kuelekea katika mchezo wao wa hapo kesho dhidi ya Al Ahly, mchezo utakaopigwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Nasi Bwigane TV tumefika hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wewe mtazamaji wetu unafahamu kile ambacho kimefanyika ama kile ambacho kilifanywa na wanachama hawa pamoja na mashabiki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club wakiongozwa na mzee Hassan Dalali ambaye ni mmoja kati ya wazee wenye heshima zao pale ndani ya klabu ya soka ya Simba. Alishawahi kuhudumu pia katika nafasi mbalimbali ikiwemo pia mwenyekiti wa klabu hiyo, ambapo mwenyekiti wa sasa ndugu Murtaza Mangungu naye amekuwa mstari wa mbele kabisa katika kuhakikisha kwamba wanasaidia jamii kulingana na kile ambacho Mwenyezi Mungu amewajalia. Na ikumbukwe pia katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ukifanya jema moja unalipwa zaidi, unalipwa maradufu. Hivi ndivyo ambavyo wanachama wa klabu ya soka Simba walifanya, nasi Bwigane TV tukaungana nao.
Kwa ujio wenu katika kituo chetu hiki cha Upendo kuweza kuleta sadaka hii. Tunaombea kwa Mwenyezi Mungu hiyo siku ya kesho mechi inapocheza, basi muweze kuibuka na ushindi uliokuwa mkubwa zaidi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa sababu wewe ndio umesema tukuombe kwa baraka zako, wafanyie wepesi wanaotusaidia sisi, wazidishie imani, wazidishie kipato, wape kila la heri, watoe kila la shari, wape maisha mazuri, waongoze katika njia sahihi. Ya Rabbi, twakuomba kila aliyotia nia zake, ya Rabbi, umjazie haja zake.
Kwanza kwa kutupokea, lakini pia kupokea sadaka yetu japokuwa ndogo ni chache, basi tunashukuru tumeweza kupokea kwa ajili ya vijana wetu, na inshallah kwa dua lao vijana wetu, basi kesho timu yetu inaweza kufanya vizuri kutokana na dua ile ambalo vijana wetu hawa wamemwomba hawa mayatima wetu. Na nitoe wito kwa watu wengine waje kutoa misaada katika hii kwa mayatima wetu hapa Buguruni katika kituo kinachoitwa Upendo. Sio sisi tu Simba kutoa, mtu yoyote anakaribishwa. Anayejisikia kutoa basi aje atoe, sababu ndio vitoto wetu, ndio hao mawaziri wetu wa kesho, ndio viongozi wetu wa kesho, ndio mashehe wetu wa kesho, ndio maimamu wetu wa kesho, hawa hawa. Na wengine mapadri wanatoka hapa hapa, kwa sababu kuna wengine Wakristo hapa. Kwa hiyo basi nikushukuru sana na niwashukuru viongozi wa Simba kwa mchango wao kufanikisha hili. Nashukuru tawi la Mpira Pesa, na wao wamechangia kiasi kikubwa katika shughuli hii. Nashukuru sana.
Kila mwenye maradhi ya Rabbi uwaponye, ya Rabbi, twakuomba kila aliyetoa sadaka yake, ya Rabbi, umzidishie kila la heri na umlipe malipo yaliyo mema, ya Rabbi, fi dunia wal akhirah. Wa sallallahu.
Mwenyezi Mungu kwa kutujalia na kufika hapa salama katika kituo cha Upendo.
Na kuwasilisha sadaka yetu wana Simba, na sadaka hii ni kwa uongozi mzima wa Simba Sports Club, wanachama wote wa Simba Sports Club, wanachama ambao wametia nia zao kwa ajili ya kesho Simba kushinda, ushindi wa kishindo, na si kushinda peke yake, kuwatoa mashindanoni na kwenda nusu fainali. Kwa dua hizi na sadaka hii tuliotoa, tuna imani kesho tutashinda. Kwa hiyo tunawapongeza sana viongozi kwa kuyadumisha haya na kutuhamasisha tuyafanye haya kwa manufaa ya klabu yetu na ushindi na ustawi na kadhalika katika mazuri yote. Basi kikubwa Mwenyezi Mungu tuna imani atapokea kwa baraka ya viumbe hawa vipenzi wake.
Assalamu alaikum. Awali ya yote tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo na muda kama huu tukiwa tuko salama na kufika hapa katika kituo cha hawa watoto, kituo cha Upendo. Napenda kutoa shukrani kwanza kwa dada yetu ambaye ndio msimamizi wa hichi kituo, dada Buhari, kwa kutupokea vizuri na kufika wakati huu. Na baada ya hapo napenda kusema kitu kimoja ya kwamba hichi kitu kilichofanyika hapa kimefanyika na Simba. Naposema Simba, maanake Simba yote kwa ujumla wake, kuanzia viongozi, mashabiki, wapenzi na wote kwa pamoja. Lakini kitu hichi sio kwamba Simba peke yao ndio wanapaswa kufanya. Kwa yoyote yule anayeguswa na jambo hili kwa hawa watoto, na yeye anaweza pia kuja kufanya kitu kama hichi au hata zaidi ya hichi, kwa sababu ni jambo jema na ni thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Na baada ya hapo nasema kwa niaba ya dua ya watoto hawa walioifanya hapa, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, insha Allah kesho panapo uhai na uzima katika mechi yetu dhidi ya Al Ahly, Mungu atufanyie uwepesi kwa baraka ya dua hii tuweze kupata ushindi uliokuwa mkubwa kama watoto walivyotuombea, na tuweze kufaulu kuanzia hapa nyumbani mpaka tutapoenda huko nchini Misri, Cairo, na kuwatoa Al Ahly kabisa katika mashindano, na tuweke historia nyingine mpya katika klabu yetu ya Simba. Baada ya hapo, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote yaliyofanyika hapa na sadaka hii ndogo tulioleta kwa watoto hawa. Tunashukuru wametupokea kwa mikono miwili na wametuonesha moyo ya kwamba wamefurahishwa na hichi tulichofanya. Kwa hiyo tungependa na wengine wafanye kama haya na zaidi ya haya. Asanteni.